Wachama wameamua kukuvika koja kwa kuonyesha ishara ya upendo juu yako.
Hamadi Rashid ni mgombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar kupitia chama cha ADC. Amewashukuru wanachama waliojitokeza katika kumsindikiza kuchukua fomu ya ugombea urais Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Akizungumza na wanachama wa ADC mara baada ya kurudi kuchukua fomu huko katika ofisi za ADC Mtopepo, Hamadi amewaomba wanachama kuacha uhamasa wa vyama vya kisiasa.
La kwanza ni waombe wote Wazanzibari. Tumefanya makosa makubwa kwa Mwenyezi Mungu huko nyuma tulikotoka, kwa kutokuzikana, kuhasimiana, kugombana kwa sababu ya siasa, jambo ambalo kesho na kesho kutwa tukifika mbele ya Mwenyezi Mungu halina maswali ndani yake. Kwa tunaumizana wenyewe, tunachuma dhambi tu. Ni waombe Wazanzibari, kila mmoja amepewa akili, amepewa busara, amelelewa. Ushabiki wa vyama tuwache, tutafute mtu atakayetuondoa katika dimbwi la umaskini tulionao, tofauti ya kipato iliyopo, uchache wa elimu uliopo, lakini kubwa shibe ambayo haipo. Hayo ndio mambo ambayo mnahitaji mtu wa kuwasaidia, na mtu huyo lazima awe na uzoefu, akwambieni ana uzoefu gani aliofanya kuwaondolea watu shida hizo. Hana uzoefu atakudanganyeni.
Naye makamu mwenyekiti wa ADC Taifa amesema maendeleo ya Wazanzibar yanataka utendaji na sio maneno, na kuzungumzia swala la elimu bure kuanzia elimu ya awali mpaka chuo kikuu.
Kumsindikiza mzee wetu ambaye ni mwalimu wetu Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed. Tunashukuru tumekamilisha zoezi la kwenda kuchukua fomu vyema leo tume ZEC kule, na jukumu lililoko mbele yetu ama mbele ya mgombea wetu Mheshimiwa Hamad Rashid ni kuchukua kujaza wadhamini na kisha kurejesha fomu hizo kama ambavyo sheria na kanuni za uchaguzi za Zanzibar zinahitaji. Na hilo niwahakikishie kwamba tutalikamilisha ndani ya siku 3 kuanzia hivi sasa, kuonyesha kwamba ADC tuko na msimamo na tuko ngangari katika kila tunalolisimamia. Jambo la pili niseme tu kwamba ni fahari kuwa hapa leo. Tunaangazia maendeleo ya Mzanzibari kwa ujumla wake. Maendeleo ya Mzanzibari hayaji kwa kupiga maneno tu, bali maendeleo ya Mzanzibari yanakuja kwa kusikiliza hoja na utendaji. Tumewaletea kiongozi mzoefu wa miaka zaidi ya 40 kwenye siasa za nchi yetu, lakini pia mtendaji mkubwa ambaye ametufundisha sisi kazi na kujua wajibu wa kuwa kiongozi ni nani, ni upi, na unatakiwa ufanye kipi ili uwe na wewe mtendaji bora, ili pia uweze kunyanyua mwananchi wa kawaida ambao tuko tunaishi mtaani huku. Kusema shibe kwanza ni hoja ambayo alikuja nayo Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed. Nikamuuliza Mheshimiwa, hii shibe kwanza imekaa vipi hii? Akaniambia huwezi kufanya jambo lolote, huwezi kufanya jambo lolote kama una njaa. Huwezi kufikiri sahihi, huwezi kudai haki yako kama una njaa. Lakini pia tuna hoja, tuna sera ya elimu bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu, elimu bure. Ukishiba, hoja ya pili ama eneo la pili la msingi la kuleta maendeleo ya Mzanzibari kwa ujumla wake ni elimu, kwa maana unamuelimisha ili kesho aweze tunaelimisha watoto wetu ili kesho aweze kusaidia jumuiya yetu, jamii yetu kwa ujumla wake.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa chama hicho amesema Zanzibar bado ina tatizo la kiuchumi, hivyo amewataka wananchi kumchagua Hamadi Rashid.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa kina mama Nazira Ali Haji, na kushukuruni sana kwa maandalizi makubwa ambayo leo hii tumeenda kuchukua fomu kwa ajili ya kupeperusha nasi kuomba ridhaa ya Wazanzibari ili wamchague mgombea wetu naye aendelee kuiongoza Zanzibar yenye amani na utulivu. Baada ya kusema hayo, naomba nizungumze na nyinyi machache kidogo. Ndugu zangu, mgombea wetu wa urais wa Zanzibar, nataka nitoe historia fupi ya kwake ili nami nimkaribishe makamu mwenyekiti Tanzania Bara aweze kuzungumza. Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed ndiye mtu pekee Ambaye ameweza kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi hii akiwa na umri wa miaka 21. Ndugu zangu, Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed wakati wanafukuzwa CUF, yeye alikuwa naibu waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni muasisi wa taifa la Tanzania, alikuwa ni rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alimpa nafasi ya kumsamehe ili aendelee kubakia naye katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akipisha wenziwe sita, yeye ni wa saba. Lakini kwa mapenzi makubwa ya nchi hii, naye akakubali kusamehe nafasi yake ya unaibu waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuungana na Wazanzibari wenziwe ili kuja kutetea maslahi ya taifa hili. Licha ya mambo mengi ambayo yanafanyika, lakini bado Zanzibar tuna matatizo ya kipato. Tunaamini mkimchagua finance huyu atakwenda kuliondosha changamoto hiyo kwa wananchi wa Zanzibar.
Naye naibu katibu mkuu Mtumwa Faiz Sadiki ana haya ya kusema.
Shukuru wale ambao waliotusapoti kwenda kuchukua fomu kwa mgombea wetu, asanteni sana, Mungu awabariki. Lakini pia kwa heshima kubwa niseme na washukuru viongozi wangu wa kitaifa ambao walotuamini ofisi kuu kuratibu hii shughuli mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo niseme viongozi wangu asanteni sana, mmetuheshimisha ofisi kuu ya Zanzibar. Kwa heshima kubwa namkaribisha, sitaki kusema maneno mengi, ila kidogo naomba kidogo tu niongee. Hapa nimesimama ni naibu katibu mkuu wa chama cha ADC, lakini pia ni mgombea wa ubunge jimbo la Chumbuni. Na waombeni watu wa Chumbuni nyote, ikifika tarehe 29 mutiki mbunge wa Chumbuni ambaye ni mimi, na waombeni. Lakini pia kwa heshima kubwa naomba majirani tuungeni mkono jamani.
Nadra Ali Haji ni mwenyekiti wa wanawake ADC, akatoa wito kuhusiana na amani na usalama kuelekea uchaguzi mkuu.
Tunafuata protocol, tusije tukaambua manake wale wamekwenda. Sisi tumefuata protocol, najua na wengine, sisi ni walimu waige. Tumekwenda, wametuheshimisha. Jeshi la polisi halina bugudha na mtu wala halina ubaguzi, sisi wametuheshimisha. Kwa hiyo tunawashukuru sana jeshi la polisi. Huo ndio wajibu wenu, kutenda haki sawa kwa raia wote, kwa vyama vyote, sio kama chama kimoja. Kwa hiyo jeshi la polisi tunawashukuru sana na kushukuruni sana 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 viongozi ambao mmetoka katika wilaya kuja hapa kulikamilisha hichi jambo chetu. Nawashukuru sana majirani wote, namshukuru sana sheha wa shehia hii ambaye tangu jana tulikuwa naye na anasema mimi hapa mko kwangu, kwa hiyo nyote ni raia wangu, hana ubaguzi. Kwa hiyo naye sheha tunakushukuru sana sana, kwa niaba ya chama kinakushukuru sana.
Shamra shamra mbalimbali zilifanyika katika hafla hiyo ya kumsindikiza mgombea Hamadi Rashid kuanzia tume mpaka zilipo ofisi za ADC Mtopepo. Mtazamaji wa KHD TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Farhat Saidi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.